Sheng, Waluhya hata wakuje huku wakae aje hawajui Sheng, hawashiki. Unajua ghetto unaweza ambia mtu, bro, usipitie hiyo chuo, madingo watakumada. Watakumada. Mluhya, sema Mluhya amekaa hapa miaka kama 5. Boss cha kwanza. Ndugu yangu, usipitie hiyo chuo, madingo watakumatako. Waluhya hatujui Sheng. Hatujui, unajua kuna Sheng unaweza ambia mtu, unaweza ambia mtu, ah bro, mada tuishie, mada tuishie. Ai, Mluhya. Matako, matako twende. Matako twende. Mko poa? You know, I'm inspired by Nyanza people. You know, Nyanza ni mahali watu wako wa sharp sana. Hata mtoto unaweza muuliza swali na atakupatia profession ya babake ama mzazi anafanya nini.
Tena phone. Phone.
Otieno, I want you to go home and call your parents.
Phone tu. Phone peke yake. Nataka phone peke yake.
Mwalimu, right now I can't go home because you know my father is a senior most security officer at Karachuonyo Supermarket.
Earphone. Charger. Nataka top plug. Sina.
Unajua huyo ni watchman wapi? Supermarket. Nilienda Kiambu nikauliza tu mtoto kitu rahisi. We, Njoroge, enda nyumbani uite mzazi yako. Saa hizi siwezi enda nyumbani saa hizi. Kwa nini? Mzazi hayuko. Baba ameenda kuchapa squad. Nikamwambia na school fees iko wapi? Au unajua mama alinipatia school fees na baba akaniita kando akaniambia wanaume ni kuelewana. Nikampatia akaenda kujazia mafuta ya nduthi. Eh? Eh? You know, I'm inspired. You know, ukienda Nyanza, Nyanza jamaa ameenda kwa parking. Ameenda kwa parking na Range Rover ameweka pale hivyo, alafu akaambiwa, ah, no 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 sir, you cannot park here. Ah, you get, because that place is for magistrate, that one is for lawyers, that place is for diplomats, and that one is for dignitaries. All right. So you say, you know, I've been a lawyer for 10 years. I've been a magistrate consultant for 2 years. And I do engineering for part-time. So should I come with all my cars because I'm all those? Eh? Wapi makofi ya Wajaluo ndani ya nyumba? Eh? And now you see, kuna vile msee unaweza omba deni. Kama kuna watu hawajui kupatia, hawajui kuomba kurudisha nini deni yao, hawana tactics, ni Waswahili, wa Coast. Mcoast unaweza mpea deni yako na akae nao kabisa na pia atakusaidie. Haya basi, Suleimani, hali vipi? Ile deni yangu ya 2000 iko namna gani? Utanipatia lini? Ah, ndugu yangu bana, sikudanganyi, sikudanganyi. Saizi mambo yangu yamenisonga sana, hata sina hela. Ni kile ambacho niko nacho saizi nina 200 peke yake na nataka nishughulikie watoto wangu wale. Yaani jamaa mpaka anamfeel. Anamwambia, ah, fanya aje? Ah, usijali basi. Hata nataka nikuongezee 200 ushughulikie watoto. Wewe ukipata hela utanipa. Hawana mbio. Nilikuwa na deni ya Ndongo. Nilikuwa na deni ya Ndongo. Ah, akanikumbusha. Ndugu yangu. Kwa hivyo ile 1000 yangu ulisema tunafanya aje? Akamwambia, ah, usijali, wacha nikupatie Monday. No, Monday ni bari. Hatuwezi fanya saa 8. Leo saa 8. Akamwambia, ah, saa 8 siwezi kuwa sina pesa hata kidogo. Saizi sina pesa. Uko na gapi saizi cash? Saizi sina kabisa, sina kabisa. Maanake pesa niko nayo hapa hata credit ya shilingi 10 sina. Uko na bundles? Eh? Yaani ni pesa yake lakini ana bargain, unaelewa? Ni do yake lakini ana bargain. But that is what I like about those guys. Kuna vile unaweza kuwa urafiki na mtu hata kama ako sober anakutreat vile unaweza taka. Niko na best yangu nilimtusi nikamzushia kama ako sober. Akanyumua kunidiscipline kama amelewa. Na unajua walevi ni watu wa true. Sasa akajua mimi sina pesa hiyo siku, tukatembea tu na yeye vizuri, tukaenda. Kanambia, omwami, tukapita mahali kuna mtura, unajua kuna ile harufu ya mtura inakuvutia kutoka mbali. Kaniambia, omwami, I want to spoil you. Kaambia, oh, me I'm here. All right, now katiwa mtura hapo ya 50. Mimi nikajua sina pesa. Ah, nikamwambia huyu jamaa amenibariki. Haya, nikakatiwa hapo mtura ya 50. Kaambia, ongeza ikuwe ya 100. Ongezewa ya 100. Ikaongezwa, nikakula. Nikakaa kidogo nikamwambia, ah, si utoe pesa ulipe twende. No, no, relax mami, I'm treating you. Ongezewa ya 150. Wakaniongezea, nikakula. Mimi niko tu pale nikusasambua tu, kusasambua tu na najua sina do. Ongezewa ya 50 ingine, nikaongezewa.
Hasa saa ya kutoa pesa, unajua sijui mlevi anaekanga wapi pesa yake. Akaanza kutafuta, nikasense hapa danger. I had my money right here. No, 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 no. I had my money right here. Mpaka anajiita meeting kando. No, nilikuwa na 100. Nikachukua, nikalipa huyo mama akanipatia pombe. So 50 nilikuwa nimeweka hii side. Then kuna 70 ilikuwa hapo. Omwami, haki ya Mungu umeniibia. Thank you very much, ladies and gentlemen.